Kwenye kikao hiki na kupongeza watumishi wetu tulioshirikiana. Lakini pia Wakristo wanasema nini kipi? Wanajibu Yesu anakuja. Kwa mwaka huu nimeona kitu kipya kwenye halmashauri yetu ambayo kimeanzishwa na mkurugenzi, pale ambapo niliona ofisi ya utumishi inatembelea watumishi walioko vijijini na kufanya nao mikutano na kutatua kero zao pale pale za wazi. Kwa hiyo nipongeze ofisi ya utumishi na niombe kwamba waheshimiwa madiwani watakapokuja, nafikiri hatukuwatengea na bajeti kwenye bajeti yetu ambayo tutapata kwenye CSR, tuwatengee ili afisa utumishi awe na ruti ya kuzungukia kata zetu na kuongea na utumishi wetu walioko vijijini. Lakini pia nipongeze kwa nafasi moja ya taarifa ya daktari nimeiona pale kuna mapungufu, tumeona kwamba kuna asilimia 98 kwa watoto waliochanjwa. Mimi ni shauri tu halmashauri yetu iweze kutenga eneo hela za kutosha kule, ili wale watu wanaokwenda kwenye huduma za mkopa waweze kwenda, ili ile chanjo hiyo ambayo haikukamilika kwa asilimia 100 ikamilike. Mengine mimi namshukuru Mungu tumemaliza vizuri na tutaanza vizuri na tutaupiga mwingi. Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hiki kikao cha leo binafsi ningekuwa na mamlaka ya kusema iwe ni sehemu ya sherehe ya kupongezana kwa kazi kubwa iliyofanywa na waheshimiwa madiwani, kazi kubwa iliyofanywa na watumishi. Kwa kweli kazi iliyofanyika mwaka huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, toka halmashauri hii ianzishwe, nimejaribu kupitia historia, nimejaribu kupitia miradi iliyotekelezwa mpaka leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri yako imeweka rekodi. Halmashauri yako imeweka rekodi kwenye vitengo vyote. Watumishi wetu wameweka rekodi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa umenipa nafasi hii, naomba niwatie shime watumishi wetu, niwape moyo. Mwaka huu tunaoanza tutie fora zaidi. Sasa Mwenyekiti, tukiangalia kwenye mapato tumevuka lengo zaidi ya bilioni 1.5. Ni fedha nyingi ambazo ni sawa na fedha zilizoenda kwenye miradi ya maendeleo. Sasa ni nani ambayo tunaweza tukashukuru zaidi ya jambo kama kubwa kama hili? Lakini la pili, tumeona vitengo vyote, miradi yao yote, fedha za makazi zilizobaki ni ndogo kuliko fedha ya miaka yote iliyokuwa inabaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maana hiyo naomba niseme kwamba kwa kweli halmashauri yako imeweka rekodi, na hiyo ibaki kwenye historia kwamba kazi imefanyika na kazi inaendelea kufanyika. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mmetupongeza kwa kazi ambayo tumefanya, lakini peke yetu tusingeweza, ni pamoja na ninyi. Kwa hiyo niwapongeze sana ushirikiano wenu kuanzia kwenye levo ya kata mpaka tunapofika kwenye vikao, ndiyo kitu pekee ambacho pia kinatupa moyo na nguvu ya kuchapa kazi usiku na mchana, kuhakikisha kwamba tunasimamia miradi ya maendeleo inatekelezwa kwa wakati, lakini pia kusimamia thamani ya fedha ili kusudi waheshimiwa na ninyi kwenye maeneo yenu muweze kutembea kifua mbele, kwa maana kwamba miradi inakuwa imetekelezwa kwa usahihi na kwa wakati. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, tuendeleze ushirikiano, tuwe tunashauriana ili kusudi twende salama mwaka huu. Lakini pia ninajua mmetupongeza, tumevuka lengo la makusanyo ya mapato ya ndani, lakini pia nazungumza pia tusingeweza kufikia hapo bila ninyi, kwa sababu kuna vikwazo vingi tunavyokutana navyo, lakini ninyi mnasimama na sisi na mwisho wa siku tunafanikiwa.
Kwa hivyo mimi kitu ambacho nilikuwa naomba, twende tukafanye kazi na tukasimamie miradi kwenye kata zetu. Pia mkurugenzi, nakupongeza pamoja na wataalamu wako wote kwa kazi kubwa sana ambayo mmefanya ndani ya mwaka huu, Na pia waheshimiwa madiwani wamewapongeza, na mimi narudia, ila sasa tunaomba tufanye kazi zaidi ya hii ambayo imefanyika mwaka huu. Kuna hela nyingi sana ziko ndani ya miradi yetu kwenye kata zetu. Tunaomba mfuatilie wataalamu, mkurugenzi, timu yako ya wataalamu mfuatilie kila mradi uweze kufanyika kila kata na vijiji vyake. Hatutaki kusikia tena kufikia mwezi wa 12 kuna hela ziko kwenye kata hazijafanya kazi. Na kuna hela hizi ambazo tumetoa juzi, tumepitisha miradi mipya hii kwenye mazibu. Tunaomba hiyo miradi ishughulikiwe mapema na iweze kuanza, kwa sababu tuliweka muda tena usije ukapite tukaanza kulaumiana. Kwa hiyo mkurugenzi, nakuagiza waambie wataalamu wako wafuatilie kwa karibu sana. Mheshimiwa madiwani wenzangu, kuna miradi tunayo Kiporo, tunaomba mtoe taarifa. Na mkurugenzi Mheshimiwa Juma, kuna mradi huko kwa Mheshimiwa Juma ambao ananipigiaga simu kuanzia juzi, muwasiliane naye ili wataalamu waweze kwenda kuona huo mradi, usiendelee kusimama, kazi ifanyike. Tulikuwa leo tupokee madawati ya CSR, lakini kulingana na utaratibu ambao walikuwa hawajakamilisha, mkurugenzi walikuwa wanakimbizana mitihani, ameomba kikao cha robo ya kwanza mwezi wa 10 huu tutakabidhiwa yale madawati ya CSR na yaweze kwenda kwenye kata zetu yalipopangiwa. Pia gari ya CSR ambayo tumeshaagiza imeshafika, iko polini, wanamalizia taratibu zao. Wakimalizia taratibu zao tu, nadhani wanakuja kukabidhi muda wowote, watakabidhi gari. Na ziara, taratibu zinaendelea vizuri, ratiba ikikaa vizuri wakati wote, waheshimiwa mtaambiwa kwa ajili ya ziara, kwa maana mkuu wa mkoa alishapokea barua. Wakati wote mkurugenzi atapata majibu na tutaweza kuondoka kwenda kwenye ziara yenyewe, sio kwamba imeahirishwa tena, ipo. Kwa hivyo na mambo mengine inatakiwa tujitahidi kama Mheshimiwa Kibai alivyosema mwenyekiti wa elimu kwamba hizi kamati ziwe zinapangiwa bajeti kwa ajili ya kutembelea miradi, na hilo nadhani kwamba tutaliweka kwenye bajeti inayokuja ili hizi kamati ziwe zinatembelea miradi.